Mwezi wa sita malaika Gabrieli, mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu tena toka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, Nazareti. Alitumwa na Mungu tena toka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, Nazareti. Kwa mwana mwali bikira aliyekuwa ameposwa na Yusufu, na Yusufu. Kwa mwana mwali bikira aliyekuwa ameposwa na Yusufu, na Yusufu. Bikira huyo ni Mariamu, bikira huyo ni Mariamu.
Akaingia nyumbani kwake, akasema salamu uliyepewa neema. Akaingia nyumbani kwake, akasema salamu uliyepewa neema. Bwana yu pamoja nawe, nawe. Bwana yu pamoja nawe. Bwana yu pamoja nawe, nawe. Bwana yu pamoja nawe. Akaingia nyumbani kwake, akasema salamu uliyepewa neema. Akaingia nyumbani kwake, akasema salamu uliyepewa neema. Bwana yu pamoja nawe, nawe. Bwana yu pamoja nawe. Bwana yu pamoja nawe, nawe. Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Malaika akamwambia usiogope, Mariamu kwa maana umepata neema kwa Mungu. Malaika akamwambia usiogope, Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume Yesu. Tazama utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume Yesu. Yeye atakuwako, ataitwa mwana aliye juu. Yeye atakuwako, ataitwa mwana aliye juu. Tazama utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume Yesu. Tazama utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume Yesu.
Mariamu akamwambia malaika, itakuwaje neno hili maana sijui mume? Mariamu akamwambia malaika, itakuwaje neno hili maana sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake. Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake. Aliye juu kitakufunika kama kivuli, kwa sababu hiyo kitakachozaliwa kitakuwa kitakatifu. Aliye juu kitakufunika kama kivuli, kwa sababu hiyo kitakachozaliwa kitakuwa kitakatifu.